Tunayo furaha kubwa kabisa kukukaribisha katika viwanja hivi. Tunafahamu ya kwamba ni mara ya kwanza kuwa na pamoja nasi, lakini kwenye hii ni wilaya yako, si sote tuko chini yako. Mgeni rasmi, mbele yako kama nilivyotaja hayo makundi, nimeshindwa kutaja watu wasimame kwa sababu ya muda. Nafahamu hapa umekuwa ukinong'oneza vitu vingi, una majukumu ya kitaifa ambayo yanakukabili. Niombe kwa nafasi hii hii niwatambulishe pia vyombo vya habari ambavyo vimekuja kwa shughuli pamoja nasi, navyo ni Channel 10, Clouds FM, Michuzi Blog, Global TV. Kama kuna mtu ambaye sijamtaja, naomba nimtambue kwa sababu yuko kwenye viwanja hivi, nimtambue. Nikushukuru pia wewe ambaye ndugu yetu wa hapa hapa Mwanaveta ambaye uko pamoja nasi. Viongozi mko wa aina tofauti, niwatambue viongozi wanaoongozwa kutoka magereza. Yuko ndugu yetu Mgumba pale, atatupungie tu mkono, lakini yuko ndugu yetu kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, naomba pia utupungie mkono. Baada ya kusema haya sasa, niombe tu kwa ufupi kabisa ili tufupishe ratiba. Nitasema tu, nitaomba nisisome ili muda tupunguze. Mgeni rasmi, mkuu wetu wa wilaya ya Temeke, mkurugenzi wa kanda, ndugu zetu waajiri kutoka katika maeneo tofauti, viongozi mbalimbali ambao mko katika maeneo haya, wakufunzi, wahitimu, wazazi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Mgeni rasmi, chuo hiki ni cha miaka mingi iliyopita. Wengi wetu hapa ni watoto kwa hiki chuo kwa sababu kilianzishwa mwaka 1964. Mwaka 1964, nikiangalia nyuso zetu tulio wengi, inawezekana watoto au wajukuu na kadhalika. Chuo hiki kilianza na kozi tatu: kozi ya useremala, kozi ya magari na pia kozi ya uhunzi kwa wakati ule. Ilianza na vitu vingi pia, ilifuatiwa kwenye uhunzi kulikuwepo pia fani ya uchongaji magari, amini uchongaji vyuma. Miaka 10 baadaye, ambayo 1974 na 94, amini 74, chuo hiki kiliweza kudahili wanafunzi 258. Katika hizo unaweza ukaona ziliongezeka baada ya miaka hiyo 10, ziliongezeka kutoka fani tatu kwenda kuwa 10 na hatimaye kupata wanafunzi 258. Pamoja nayo ni kwamba iliendelea mwaka 94 wakati tunaanzisha VETA, tulikuwa tayari fani zipatazo 21 zilikuwa tayari zimeanza. Kwa hiyo unaweza ukaona kutoka 10, miaka 10 iliyopita, amini miaka ile 10 baada ya kuanzishwa kwake ikafika miaka 21. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba mahitaji yalikuwepo na uwezo wa watu kuendelea kufanya mafunzo ulikuwepo. Mgeni rasmi, hadi sasa tuna fani 22. Mgeni rasmi, kuna wanafunzi wa muda mfupi ambao leo wanatuwakilisha wale wa wenzetu kutoka ofisi ya Waziri Mkuu. Tumeona waone leo. Serikali inafanya kazi kubwa sana kuona kwamba vijana wanaweza kujifunza ufundi na ndio mwokozi wa maisha ya kwetu. Ni ukweli usiopingika kwamba kwa kozi ndefu hadi sasa hivi tuna wanafunzi wasiopungua 1516. Hawa ni wengi, ni kundi kubwa, lakini chini ya uongozi wako kwenye wilaya tunawamudu na bado wanaweza kufanya vizuri sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, chuo hiki ni kikongwe kama alivyosema mkuu wa chuo, kimeanza siku nyingi mwaka 1964, kimeanza taratibu, kimekuwa kikikua na mpaka sasa hivi kinaweza kutoa angalau wahitimu karibia 6,000 7,000 kwa mwaka. Ni idadi kubwa. Ni chuo pekee kwanza kikongwe, lakini chuo pekee kikubwa kati ya vyuo vya VETA Tanzania. Lakini kina changamoto nyingi, umezisikia kutoka kwa wahitimu na nyingine umeziona.
Lakini pamoja na changamoto hizo bado kina fursa kubwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, nafahamu kabisa muda wako ni mfupi na mimi sitaki kusema maneno mengi sana. Naamini utatenga muda siku nyingine uweze kuzunguka ukakaa nasi angalau kwa siku nzima na uweze kujionea yale yaliyo ambayo ni mapungufu yetu na fursa zilizopo ili tuweze kusonga mbele vizuri sana. Kwa hiyo kwa hayo machache, napenda sasa nikukaribishe uweze kuzungumza na hadhara hii na kuweza kuwaasa hawa vijana wanaotoka hapo ni nini ambacho wataweza kukifanya pindi watakapoenda katika kutumikia taifa lao.
Mkurugenzi wa VETA kanda ya Dar es Salaam, mkuu wa chuo cha VETA, viongozi na walimu mlioko hapa, wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya walioko hapa, waajiri, viongozi mbalimbali, wazazi, wakufunzi, wahitimu, wageni waalikwa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, ninawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini safari ya hawa vijana tunaweza tukawaona tu walimu na wanafunzi wakashirikiana tukampata mtoto aliyehitimu. Tunasahau walezi waliowalipia ada. Kuna wengine walikaa mageto waliopata hifadhi, maana sio wote walikuwa na uwezo wa kukaa kutoka kwa baba zao na walezi. Wengine yawezekana hapa walipo ukiwauliza habari zao watakwambia walihifadhiwa na marafiki na wajomba na binamu mpaka leo wakafika wakamaliza. Kuna siku katika kufika hapa, kuna wengine walikosa nauli ya daladala. Kulikuwa na watu from nowhere wakawasaidia wakafika hapa kwa namna moja au namna nyingine. Hawa wote waliofanikisha hawa safari yao ikahitimishwa leo, mimi nawapongeza sana na nawashukuru. Ndugu wote mlioko hapa, mfumo wetu wa elimu umepata mtikisiko. Historia ya elimu ya nchi yetu ilituandaa kwamba tutakwenda darasa la kwanza mpaka la saba, tutajifunza kusoma na kuandika. Panapo majaliwa tutakwenda form 1 mpaka form 4. Hapo tunaweza tukaenda kwenye kozi nyingine, aidha ualimu, unesi, udaktari na kadhalika. Wachache waliopata bahati walikwenda kidato cha tano cha sita, na wachache wakaenda chuo kikuu kwa hoja za kihistoria. Lakini kutokana na jitihada za serikali za awamu zote toka tumepata uhuru, zimekuwa zikiweka jitihada kubwa sana kwa elimu ya juu. Vyuo vikuu vimeongezeka, karibu kila kanda kuna vyuo vikuu. Wanafunzi waliodahiliwa kwenda vyuo vikuu wameongezeka. Tumetengeneza vijana wengi wenye elimu ya juu, masters, PhD, bachelors wa kutosha. Tumetengeneza diploma nyingi, postgraduate diploma za kutosha tumezitengeneza. Lakini mfumo wetu wa elimu haukuweza kuandaa hawa uwezo wa kujitegemea. Uliwapa hiyo elimu wote wakijiandaa kwenda kuajiriwa aidha makarani. Sasa chuo cha VETA ni chuo pekee kinachokufundisha wewe kujitegemea, moja. Mbili, kinakufundisha uwe na hela. Na nielewa eh? Chuo cha VETA kinakufundisha moja, kujitegemea. Ukitoka hapa fundi wa wiring, fundi umeme, electrical engineering, ukivuka tu hapa nyuma Keko Magurumbasi, nyumba unaipiga wiring, ajira tayari. Ukitoka ukaenda mtaa wa pili ukawa na cherehani yako tayari, umetupendezesha, ajira tayari. Wale mafundi washi Tukitoka hapo nataka kujenga madarasa shule ya sekondari, akishika tule pima maji na ule mwiko tayari ajira leo leo anaipata. Sasa nini nataka kusema? Niliposema kwamba tumefika kuwa na watu ma degree, ma PhD ambao hawa kwa asili yao wanasubiri kuajiriwa, lakini hawa tayari ni nguvu kazi ambayo leo hii tunaweza tukaitumia ikatusaidia kupunguza tatizo la ajira. Sasa tatizo linaanzia wapi? Hawa ndugu zetu wanatoka hapo wakiwa mafundi, wananililia mimi hapa, wenye viwanda. Ni kweli Temeke tuna viwanda vingi, lakini kweli vitaweza kuajiri hawa wote? Ukweli wachache watapata bahati, wengi watakosa bahati, lakini ujuzi wanao. Sasa mimi natoa wito kwa serikali, kwa sababu mimi ni mkuu wa wilaya hapa na wewe mkurugenzi wa kanda unao uwezo kwa mamlaka yako kuongea na mkuu wa mkoa, tukafanya kwenye wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam, kwa sababu hiki chuo cha VETA ni kitovu cha Dar es Salaam. Hawa wote wanamilikiwa na wilaya tano za mkoa wa Dar es Salaam. Ubungo wakigawa, Kinondoni wakigawa kidogo, Kigamboni wakigawa, Temeke na sisi tukigawa, na Ilala. Tukiwa na uelewa mmoja wa jinsi ya kuwasaidia hawa tutapiga hatua. Nimekwenda nimeangalia workshop zenu. Kuna mafundi wa kutengeneza nguo, kuna mafundi wa kukombati, kuweka dual system ya umeme. Tenge 10% ya mapato yake ya ndani kwa ajili ya kuwezesha haya makundi matatu niliyosema, maanake ni bilioni 4.7. Katika bilioni 4.7 tukaamua tu hawa vijana waliohitimu mwaka huu wenye uwezo wa kufanya vitu vile vitatu tuwatengee tu milioni 500 wakapate mashine za kufanyia kazi. Ninaamini hawa wanaweza wakajiajiri wenyewe, wakawaajiri na ndugu zao. Sasa mimi kwa upande wangu, wala msipate shida, hii ajenda mimi ni ya kwangu, kwa sababu kati ya kazi ambazo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametupatia ni kuhakikisha wanapata ajira kwenye mazingira yetu. Kama halmashauri ya manispaa ya Temeke ina 4.7 bilioni, kwa nini bilioni 1 isiende kwenye vitendea kazi au asilie ajira ujuzi wao, wala msiwape hela, watakula hao. Wana mateso mengi, wengine watakwenda kuoa, watatoa mahali hapa hapa. Hao wapatie mashine safi, wapatie vitendea kazi, wapatie startup capital. Hapa anzeni kazi. Ninaamini tukifanya hiyo kazi ndani ya miaka 5 10, tutaondoa dhana nzima ya nyinyi kutaka hapa kwenda kuajiriwa na makampuni yaliyoko yanayotuzunguka ambayo tayari kwanza mfumo wake wa ajira umeshakuwa closed system. Lakini nyinyi mtatengeneza viwanda vipya, nyinyi mtatengeneza labor force mpya, nyinyi mtatengeneza ajira mpya.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.